Tumepewa hela za boost, tutenge na eneo la kulima chakula cha watoto shuleni, ili sasa tukishafanya yale mahesabu tukijua kwamba tunataka tani 2000 katika shule yao katika mkoa wetu, tujue shule imechangia kiasi gani kwa wale watoto waliokuwepo, alafu sasa wazazi wachangie kiasi kidogo. Manake mzazi kule nyumbani ameachwa mama peke yake, ameachwa na baba, watoto wote tumesema waende shule. Leo hii wale wawili wamenyeke, alafu sasa ndo tuwaambie sasa leteni chakula cha kuwatosha hawa wote, haiwezekani. Lazima tufanye fair play. Na vile vile tunawafundisha watoto hawa elimu ya kujitegemea. Tunawafundisha. Mtoto analima, wanalima bustani. Kuna wengine wana visima, wana nini, watengeneze bustani. Watoto wawe na mboga. Kila mtoto anakuwa angalau darasa la ngapi nyie, kazi yenu ni bustani. Wanatengeneza bustani, tunachuma pale mboga, tunachuma vitu vingi. Hilo ndio desturi yetu ya Kiafrika. Sasa tusiache. Katika hili twendeni tukajiandae. Nilimuomba yule dada wa WFP kwamba atusaidie angalau kwa baadhi ya mbegu za mtama tuweze kupanda mbegu za mtama, lakini tukajiandae kwenye masuala ya mbegu za mahindi pia. Nasikia DK na yenyewe inachukua 90 days hivyo, lakini tuko karibu sana na kiwanda chetu cha mbolea cha Intracom Fomi. Ukitumia ile mbolea ya Fomi eka moja ni mfuko mmoja. Kwa hiyo mimi ninategemea kwa mwakani mashamba ya shule yanakwenda kuwa mashamba darasa kwa watu wote wa kijiji kile, waje waangalie. Mtu anayesema kwamba ungejua udongo hapa umechakaa, yani mavuno hayatoshi kabisa, washangazwe na shamba la shule linalotoa magunia 30 ya mahindi kwenye eka moja. Maana tunalo jukumu la kutoa elimu, sio elimu tu ya science ya English, pamoja na elimu kama hivyo za vitendo. Kwa hiyo hili mimi niwaombe, niwaachie waheshimiwa, kila mmoja tutapata hiyo taarifa ya kwamba katika wilaya kila shule hii ina eka 3, hii ina eka 2. Mwisho wa siku mnajua ekari zote ziko katika wilaya ile, na mnajua kabisa kwamba tunatarajia tutalima kiasi hiki. Na kwa bahati nzuri mkoa wa Singida hali ni si nzuri, lakini hali si mbaya hivyo kama majirani zetu. Hali yao ya ukame ni kubwa kuliko ya kwetu. Kwa kwenye hili swala ya kilimo, shule zitalima na maeneo yote ya kilimo yalimwe. Tuwape watendaji wa vijiji malengo ya kwenda kusimamia kilimo. Kilimo sio cha afisa ugani peke yake. Kilimo ni cha mkurugenzi. Mkurugenzi wa kijiji ni mtendaji wa kijiji. Unakuta wanasema ho, ngoja si hapa hatuna afisa ugani. Mtendaji wa kijiji akifanyiwa kitu kinachoitwa task shifting, anasimamia kilimo kama kawaida. Ndio nilisema kwamba tutumie zile resources tulizonazo. Kama ni mtendaji wa kijiji achukue hiyo kazi, kama ni mtendaji sijui wa kata achukue hiyo kazi, tuweze kuhamasisha.